Matron, subiri kwanza. Rudisha hiyo keki pale, leta hizo keki zingine. Unajua kameramani ameona hiyo keki ni tamu sana. Ameomba alishwe keki. Sasa mimi sitaki. Wape maharusi walishane tena kwa niaba ya kameramani. Asije akatushibia hapa na keki. Wape walishane tena kwa niaba ya kameramani. Tumemuita hapa kwa ajili ya kazi, sio kula keki. DJ kamuziki kwa mbali. Matroni tuwai kidogo. Namna hiyo. Safi sana. Tesha, Vitalis, Tesha, Prosper, alikuwa anatafakari uwepo wa Mungu. Chukua keki mlishe mke wako. Hiyo ni kwa niaba ya kameramani.
Twende kazi. Wapi? Haya, weka kigelegele. Ninamwona kameramani anamezea mpe na bibi harusi. Kwa niaba ya kameramani, lishe keki mume wangu. Namna hiyo. Jamani wewe, naona aibu. Wapi kigelegele?
Asante. Basi matroni wapatie keki kubwa ili wapeleke kwa wazazi wa bwana harusi wakati huo. Wazazi tusimame, wazazi tusimame kwa ajili ya kupokea keki hiyo. Wazazi tusimame kwa ajili ya kupokea keki. Wapi Vitalis? Weka kigelegele. Wazazi, vijana wenu wamewaletea keki kuwashukuru kwa kuwalea na kila kitu mpaka wamefikia hatua hii. Ningependa mseme maneno hata mawili ambayo yatawajenga, yatawafariji, yatawabariki. Hata maneno mawili itakuwa vizuri.
Sio leo tu, na siku nyingine mnatuletea posho.
Keki nyingine.
Mungu awabariki, mzae muongezeke na watoto wenu wawafanye kama mnavyonifanya kwa siku ya leo. Asante.
Weka kigelegele kwa mama. Basi matone. Na wenyewe wana jambo la kuzungumza kwa vijana wao. Aliyeandalia kuja kuzungumza mawili tu yanatosha.